Msanii Ibrahimu Musa maarufu kama Roma Mkatoliki pamoja na wenzake waliokuwa wametekwa na watu wasiojulikana siku chache zilizopita wamejitokeza leo mbele ya waandishi wa habari kuelezea tukio zima kuanzia walivyochukuliwa studio ya Tongwe jijini Dar es Salaam. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Roma na wenzake wanne waliingia katika ukumbi wa idara ya maelezo wakiwa wameongozana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambapo msanii huyo ameweka wazi kuwa watekaji hao waliwachukua wakiwa studio walikokuwa wanaendelea na shughuli zao na kuingizwa kwenye gari kisha kufungwa vitambaa usoni na kisha kuondoka eneo hilo na kupelekwa kusikojulikana.
Familia za kawaida hatuna chochote hicho ambacho watu wanafikiria, na hatuwezi kuriski maisha yetu. Mimi na wadogo zangu wote hatuwezi kuriski maisha yetu hata kidogo, kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya interest za watu wengine. Ndio maana nasisitiza kilichotokea leo, tukienda na mtazamo huo, nina hofu kitamtokea mwingine yoyote, alafu tutaenda na dhana hiyo, finally tutawapoteza watu wengi. Kilichotokea ni kweli, siko sawa.
Pamoja na kuyasema yote hayo, msanii huyo alikataa kuzungumzia masuala mengine kutokana na kuhofia kuharibu upelelezi unaoendelea sasa wa tukio hilo. Kuhusu sehemu walipopelekwa Roma, amesema wakiwa na wenzake walipata mateso yaliyoendana na mahojiano ya hapa na pale ambayo pia hakutaka kuyaweka wazi hadi hapo upelelezi utakapokamilika, na akisema kuwa baada ya kukaa kwa siku kadhaa waliachiwa na kutupwa sehemu moja ambayo hawakuifahamu kwa kuwa ilikuwa usiku wa saa 9 kuelekea alfajiri ya Jumamosi ya Aprili 8. Aidha, amewashukuru Watanzania ambao walihakikisha wanapaza sauti zao juu ya kutekwa kwao kama hapa anavyobainisha.
Kwa hiyo kilichoweza kuunganisha, kama mmeweza kufanikisha, msitengane tena, shikamaneni hivyo hivyo, mbaki katika familia moja pasi kujali itikadi zenu. Mkifanya hivyo hamtakuwa mmekomboa tu Roma, Moni na Bin Laden na Ima, bali mnaweza mkawakomboa wengi, kwa sababu hatujui wangapi wapo katika kitu ambacho kimewakuta hawa wanne. Na katika ukombozi ukiendelea, mwisho wa siku mtakomboa taifa lenu, na nadhani utakuwa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo muifanye kama case study, muendelee kushikamana na muendelee kuwa kitu kimoja.
Katika hatua nyingine, Roma amewaonyesha waandishi wa habari majeraha ambayo waliyapata wakati wakiwa katika mateka hayo, huku akieleza wazi kuwa wasanii bado hawapo salama katika kazi zao, kwani mambo yanayotokea ni makubwa na ya kuogofya. Kwa upande wa serikali, kupitia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe, amesema kuwa atahakikisha upelelezi huo unafanyika haraka na kupata ufumbuzi wa jambo hilo kubwa, huku akitoa wito kwa wasanii wote kutoa taarifa katika ofisi yake pindi wanapopata vitisho ili aweze kuchukua hatua za haraka kudhibiti vitendo hivyo vibaya.
Nilivyosema, mimi nimeshatoa agizo. Kama kuna kitu chochote kinamhusu msanii, na natakiwa mimi nitaarifiwe kwanza. Nataka kujenga mahusiano mapya katika jamii na wasanii katika nchi. Nitaarifiwe kwanza. Kama kuna makosa makubwa, tutachukua hatua. Lakini kama ni makosa tafsiri, kwa kweli itabidi tujadiliane. Nilishasema mara nyingi sana, wasanii wetu Tanzania wote wana haki ya kujieleza, wana uhuru wa kusema. Nimelisema wiki iliyopita zaidi ya mara 5 Dodoma. Wana uhuru wa kusema, wana uhuru wa kujieleza chini ya ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.
Simba.